Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Ripoti kamili kutokea makao makuu ya nchi, hapa nazungumzia jijini Dodoma. Mbunge wa jimbo la Dodoma mjini Mheshimiwa Anthony Mavunde, ambaye pia ni naibu waziri wa kilimo, amewataka wadau kujitokeza na kuwasaidia watu wenye mahitaji ili kuendelea kuwapa faraja na kuwatia moyo katika mazingira wanayopitia. Mavunde amezungumza hayo mara baada ya kufungua jengo la bweni la watoto wa kike katika kituo cha watoto yatima cha Galilaya kilichopo jijini Dodoma chenye jumla ya watoto 98, kati yao wa kike ni 58 na wa kiume ni 40.
Nataka niendelee kumshukuru sana mzee wangu Yoram na kumpongeza kwa jitihada alizoanza nazo. Mwenyezi Mungu atakulipa. Siku ile nilikwambia unafanya kazi ya kimungu. Katika hali ya kawaida hakuna mtu ambaye angeweza kuacha kanisa watu walale afu watu wakasalia nje. Hayo ulionyesha mapenzi makubwa sana kwa binadamu wenzako mzee wangu. Ndio maana mimi siku ile niliguswa sana, nikasema inawezekanaje katika hali ya kawaida mchungaji akaacha kanisa lisitumike kwa ajili ya ibada, watu wakae afu watu wasalie chini ya mti. Niliona ni mapenzi makubwa sana. Ndio maana niliwiwa, nilipouona ule msingi huko hapa, nilikwambia kwa nafasi yangu nitajitahidi ili niweze kukusaidia kwa kuanzisha jambo hili. Na bahati nzuri nawashukuru sana wadau wengine wote ambao mmejitokeza mkaunga mkono mpaka jengo hili limekamilika. Kwa niaba ya mzee Yoram, nataka niwashukuru sana ndugu zangu wote ambao mmechangia ujenzi wa jengo hili. Mmejitoa, mmejinyima, mmekamilisha kazi hii ya kimungu. Kwa niaba ya mzee Yoram, niwashukuruni wengine wote ambao mmechangia na kuifanya kazi hii ikamilike. Mwenyezi Mungu atawalipa. Na tujifunze pia, kuna watu wamekuwa wanakosoa sana. Ukija kutoa msaada kama hivi wanakuambia kwa nini usifanye wewe na Mungu wako? Lakini kuna muda mwingine ukifanya hivi pia, mimi kama kiongozi ni sehemu pia ya elimu kwa watu wangu na hamasa ya kwamba na wenyewe wajitokeze kuwachangia watu wenye mahitaji. Isingekuwa video yangu ile, watu wengi sana wasingejua kama kuna msingi hapa, lakini video yangu ndio iliwaamsha watu wengi kuja kuchangia. Kwa hiyo muda mwingine ukija hivi na hizi kamera, sio kama tunataka sifa za duniani, kwa sababu tunajua tunafanya mambo haya kumpendeza Mungu, lakini mwisho wa siku pia ni hamasa kwa watu wengine waone kwamba kuna watu wenye mahitaji na wao wahamasike waweze kuchangia. Kwa hiyo nawashukuruni sana wote mliofanya kazi hii, na nitoe rai kwa jamii kwa ujumla, tuendelee kuwagusa watu wenye mahitaji. Kama Mwenyezi Mungu amekujalia jambo, basi hakikisha pia unakuwa sehemu ya furaha ya watu wengine. Watoto hawa ni wahitaji, wako chini ya mzee Yoram. Mzee Yoram hana kipato kikubwa, anategemea wadau, lakini vile vile na yeye kajitoa kwa ajili ya kuwasaidia watoto hawa. Mzee Yoram, naendelea kusema tena, Mwenyezi Mungu atakubariki sana kwa hii kazi ambayo umefanya kwa hawa watoto, na nimefurahi kwamba wako ambao wameshafikia hatua mpaka walipata ajira, wengine wamekuwa watu wakubwa kabisa katika nchi, lakini wametokea katika mikono yako. Kwa hiyo niwaombe wadau, tuendelee kumsaidia mzee Yoram katika kazi hii ya kimungu. Jamii yote kwa ujumla lazima tujifunze katika kuwagusa watu wenye mahitaji kama ambavyo tumefanya siku ya leo. Mimi nilikuja mara ya kwanza hapa, nilikuwa nimeleta msaada wa magodoro, nilipokuta watoto hapo ndani nikajisikia vibaya kwamba wanakaa wote kanisani, wa kike wa kiume, kwa wakati ule walikuwa wanatenganishwa tu, na nikakuta kuna msingi hapa. Kwa nilitoa ahadi ya kwamba tutajitahidi mbele ya Mwenyezi Mungu basi tukamilishe jengo hili. Bahati nzuri wakajitokeza wadau wengine wakatusaidia. Mimi nilianza kwa sehemu yangu, wengine wakaja kufanya kwa sehemu yao. Leo jengo limekamilika. Naamini wadogo zangu, hata ninyi mtakuwa mna furaha kubwa na faraja kwa sababu ya mazingira ambayo mlikuwa nayo tofauti na leo. Muendelee kuwaombea wote hao waliojinyima kwa ajili yenu, na naamini kupitia kwenu Mwenyezi Mungu atasikia sala zenu. Nimeona jengo lingine hapo la wanaume ambao bado wanatumia wenyewe eneo la kanisa kama sehemu ya makazi yao.
Na nimshukuru mdau aliyeanzisha mpaka hatua ambapo pamefikia hapo. Niwaombe tena tuwasaidie wakamilishe na hii hatua ya pili ili watoto wa kiume na wenyewe wapate sehemu ya makazi yao. Kwa hiyo msichoke jamani. Sasa mimi leo nitakupa fedha ya matofali. Sijui matofali mangapi yanahitajika hapa, lakini naamini yatakusogeza kidogo. Nitakupa fedha ya matofali ili mnunue matofali, msogee mfike mpaka katika eneo la Linta, tutaona tutafanyaje. Lakini pia watoto wangu wazuri leo nimewaletea magodoro 20. Haya ni 10, 10 mengine yameshindwa kuingia kwenye gari, wataleta kwa wakati mwingine. Na magodoro 20, nimewaletea mashuka, nimewaletea madaftari, nimewaletea mabegi ya kuvaa mgongoni, nimewaletea sukari, nimewaletea mchele, nimewaletea maji, lakini halikadhalika pia nimewaletea na juice kama sehemu ya kuendelea kuwaunga mkono kwenye kituo hichi.
Naitwa Anakimpa, ni mdau wa kituo cha ambacho kimezinduliwa leo na Mheshimiwa Mbunge. Kwa mara ya kwanza nimekuja 2014, nikaja 2019 na leo tumekuja kwa ajili ya uzinduzi rasmi wa jengo wa bweni hili. Mara ya kwanza tumekuja, kwa kweli hali ilikuwa mbaya, walikuwa hawana choo, walikuwa hawana jiko. Kwa hiyo kupitia wadau wengine na kampani ya Mheshimiwa Mbunge, Mungu alivyomgusa, hatimaye leo tumezindua rasmi. Wito wangu kwa jamii ni kwamba tuendelee kusaidia hizi jamii zenye uhitaji, kwa sababu hapa ndipo chemchemu ya mafanikio inapotokea, na hapa ndipo tunapotengeneza viongozi wanaokuja, tunatengeneza mawaziri, tunatengeneza madaktari, tunatengeneza wachungaji. Kwa hiyo wanavokaa sehemu kama hii wanatakiwa wapate upendo kutoka kwetu sisi ambao kidogo Mungu ametujalia kuwa na riziki 1 2 3.
Nililetewa taarifa na Eriki, akanionyesha video ambayo ilikuwa inamuonyesha Mheshimiwa Mbunge Anthony Mavunde, mbunge wetu wa Dodoma, namna alivyoguswa na kuchukua hatua ya kuweza kusaidia, lakini pia alitaka watu wote tuweze kushiriki. Kwa hiyo na mimi nikapenda, nikasema na mimi nitajoin kwenye hili. Nimefurahia kwa kweli, lakini pia niliguswa zaidi kwa sababu ni muhimu kila mwanadamu akatoa kile anachokipata kwa ajili ya watoto yatima, wajane na watu wengine wahitaji mbalimbali.
Namshukuru Mavunde aliyoleta msaada mara ya kwanza kujenga jengo hili mpaka limekamilika na leo limezinduliwa, na leo ameleta magodoro. Namshukuru sana sana. Namshukuru sana kwa kunikabidhi pesa kwa ajili ya kujenga kituo cha watoto wa kiume. Aendelee na moyo huo ili jengo letu likamilike. Na wadau wengine Mungu naomba awabariki waendelee kuleta.
Kwa taarifa na update mbalimbali, kaa karibu na Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, komenti na kushare.